Nani?
Jose.
We Clee.
We, Jose.
Ati Jose.
Jose.
Jose nini tena?
Jose ni nani?
We, nini ni mbaya kelele, umekuja na kelele huko?
Ai? Jose?
Si ni huyu hapa?
Wewe nishakupatia bwana. Kama ni pesa za hospitali muende muishi huko, ndo apate pesa za hospitali muende muishi huko. Mimi sikutaki.
Yaani unataka kusema hadi ni kama uko unanipenda.
Unaniboa.
Tulikuwa kwa hiyo relationship. Juu hadi hakuna pettiness unani.
Nilikuwa nakupenda lakini ujinga ulifanya.
Hakuna hadi pettiness una.
Atla.
Eh,
Sawa. Ulikuwa unasema zinakuja kesho? Sasa siwezi kifika tutanipigia. Sasa call you later naenda kupigia. Acha nishughulikie kitu fulani hapa. Sasa tuonana.
Yavini, nakuaje?
Kufiti bro.
Uko poa? Sasa sisi mazee nimekuja hapa na mgeni hapa hivi. Mgeni wako. Nimekuwa pressurized kabidi tu nimeleta mtu hapa hivi. Huyu rafiki yako kuna vile anataka aongee na wewe.
Manze jo, for now sina time, niko busy.
Mm.
Kweli.
Umesikia hadi nimekata simu wenyewe, kuna vitu nashughulikia hapa sasa, niko busy.
Mm.
Tafadhali wewe unataka nini hapa?
Si nimekuja kuongea na wewe pole. Hujasikia nimekuwa nikikutafuta, nikasema nikuje kwa kazi yako. Unajua the last time ulisema ati vitu zilifanyika, mbona sikuja kukuambia kwa ofisi. So saa hizi nimejileta.
Aha, okay. By the way, mimi nilikuwa nadhani hadi umekuja pesa. Unajua last time vile nilikuwa na Clinton, nilitaka nawafunganisha harusi, nikamwambia mkitaka pesa ya harusi mnipigie simu. Hiyo ndio umekujia?
Ah ah. Mimi sijakujia hiyo.
Unadai nini?
Umekuwa aje? Nimekumiss.
Oh, Clinton amekuchosha?
Guy. Sasa Clinton anatokea wapi hapa? Si tuachane na maneno yake, nimekuja hapa juu yako, si juu ya Clinton.
Eh. Sasa ndo bwana wako. Sasa mimi umekuja hapa juu yangu kufanya nini kufanya?
Guy, sasa si uache kukuwa mhashaki.
Ai.
Si nimekuja kuongea naye, nimekuwa nikikutafuta then hivi ndio unataka kuact.
Ah. Ulisikia kwani nimepotea?
Hapana. Si utaongea hivyo.
Unanipigia kelele.
For real, mi nimekuja kukuomba msamaha.
Ah, nilikwambia nilishakusamea. Sasa ni harusi yetu tunaongoja tu. Nilikuwa nadhani tumekuja pesa ya harusi.
Aki si nataka turudiane.
Nani uko na jokes? Eh.
Okay, si for real.
We. Hadi turudiane.
Hey.
Pole.
Tafadhali like nime hey.
Eh, tafadhali.
Aki mamangu alinifukuza, nilikuwa nakaa home. Sijui hadi like
Si uende kwa Clinton kena Clinton huko. Ni nini sasa mimi mama yako na wewe inaingia, mimi naingia na wapi hapo?
siwache kutaja Clinton for once.
Unanibo.
Si you just listen kenye naongelelea, wachana na Clinton.
Na kusikia ongea kwa naongea niambie vitu za maana. Sijui tunaniambia ambia nini hapo ulifukuzwa sijui nini.
So si ya maana hiki tunakuambia sahi.
Umenimiss kwani ulikuwa umesikia nimepotea?
Watu wamepotea ndio wana misiango.
Sawa, sema haraka kimekuleta hapa.
Mi nimekuambia tu like nataka turudiane, naomba msamaha. Si unajua nilikuwa nakupenda
Ulikuwa unanipenda.
so
So kunipenda ndio ile ambayo uende kinyume nyume. Hadi nilishakupatia bwana.
hapana, like mi siwezi ishi bila wewe. Nimekuja
Huwezi ishi bila mimi. Mbona hizo siku zote sasa imemaliza karibu sijui ni wiki tatu umeishi bila mimi, umekufa hujakufa?
but unajua ni nini nilikuwa napitia?
Ulikuwa unapitia, si ulikuwa unapitia hiyo njia, ulikuwa unapitia huko kuja huko.
Hapana, like mi naongelelea ulikuwa na pass through some things, kushinda the whole day sijakuona, wiki mzima inapita sijakuona, like usikue hivyo for real.
Nadhani hujaniona pole.
Kwani unataka kuforget everything tafadhali? Si mi nimekuja uye tafadhali, we can start over.
Kwani vile tuliachana ulikuwa kipofu huko unaniona?
We can start over tafadhali.
Atukustatoa pole.
Hey, usikue hivyo.
Nitazidi tu kwa tu hiyo unasema nisikue.
So unataka sasa niambie unataka basi nifanye nini?
Juu nilikuwa mzuri kuwa na uzuri wangu.
Nifanye nini unisamehe ama nifanye nini vitu zirudi sawa?
Wewe hadi nitakwambia kile unataka ufanye utafa.
Ndafanya, niambie nifanye nini?
Sasa wewe hadi
Si niambie. Nifanye nini?
nenda kwa Clinton.
Kwanza bro, huyo Clinton mwenye unataja mshaongea naye kweli?
Unakwambia tangu ile siku niwafunganishe, mimi hadi nilikuwa na nimetumia pesa ya harusi. Tangu ile siku niwafunganishe, mimi sijaonana naye hadi sijaongea naye.
Mm. Hata madhe hajai kuambia chochote ama madhe pia hajui historia ya Clinton vile saizi yako?
Madhemi hadi sijui kana najua. Nilijua nilimwambia sasa nipige story za Clinton. Mimi labda nikimpigia tu simu asubuhi penye unipigia na mjulia hali kani kumtumia do mtumie do. Lakini story za Clinton no.
Mm.
Yeah.
Okay, huyo Clinton ako hali mbaya saizi bro.
Shida ni nini?
Unajua uko kwa life mzuri lakini yeye life yake saizi iko mbaya manze. Saizi hawezi toka kwa bed.
Kwani shida ni nini? Alipata alienda kubaya.
Kuna mwenye alimfanyia kitu mbaya. Alilala na sister ya bibi mama wake.
Alafu unasikia unataka nikae na mtu kama huyo.
Mimi nadhani hadi unasema kijana alipata ajali hadi alikuwa anasafiri akapata, kumbe ni vitu kama hizo. Wewe ni kujitakia alijitakia. Sasa hadi kani kitu kama hiyo ujinga mimi hadi hiyo nishtui.
Sasa manze wali shida ilitokea and saizi ako kwa bed. Manze sijui ni kurogwa imerogwa ama ni nini. Jamaa anafaa kwenda hosi. Yenye huyu ukimwambia aende kwa Clinton, huyu hata nilimpeleka huko, juu alikuwa na insist kwa Clinton. Nilimpeleka huko, yeye mwenyewe alijionea peke yake. Sasa ndio pia walinikaza, wamekuja kwangu yeye na sister yake. Wananikazia tunataka kuona Clinton. Kutoka kwa Clinton, alipoona Clinton mambo yake iko mbaya, aka insist nimlete hapa juu. Yeye anajua hiyo ofisi yako, lakini sasa anataka hataki kuja peke yake. So mimi nimemleta hapa. Na maneno anataka kukwambia, mimi hata sisikii kama anataka kukwambia. Kuna kitu anataka kukwambia, yeye anataka sijui anataka mrudiane ama anataka nini. Labda sasa wewe umsikize chenye anataka kukwambia. Na sasa wewe make your own decision, useme kama mtarudiana ni sawa, kama mtarudiana pia akae akijua aende place anafaa kwenda.
Sasa mimi ndaenda wapi?
Utaenda tu kwa ulikuwa.
Mwambie venye maneno yako. Maybe ndio venye anajua uko kwenu.
Akiwa hivi. Usikue hivyo like for real.
Hao ilishakupatia bwana. Kama ni pesa za hospitali muende muishi huko, ndo apate pesa za hospitali muende muishi huko. Mimi sikutaki.
Yaani unataka kusema hadi ni kama uko unanipenda.
Ulinibo.
Tulikuwa kwa hiyo relationship. Juu hadi hakuna pettiness unani.
Nilikuwa nakupenda lakini ujinga ulifanya.
Hakuna hadi pettiness unanionyesha, unanitreat ni kama hadi mtu hujui.
Atla piti piti nini? Kuna ni mtoto.
Unanifanya fanya aje?
Unajua hata umekuja kunidistract.
Tafadhali, sasa sina kuambia tafadhali. Sikupenda, sikufanya juu ya kupenda na nimekuambia sasa hii situation niko manzi.
Pole.
Si tunaweza rudi na to start over na everything inaweza kuwa okay.
Ustart over na nani?
Guy, hivyo ndo unaongea.
Nenda kwa Clinton start naye over. Mwenye ulikuwa unanikulia kulia kinyume nyume, enda kwake.
Siwache kutaja Clinton. Siwache kutaja Clinton.
Hadi unanifichia ati oh, ati sijui sijui alifanya nini, alifanya nini, alifanya nini, alifanya nini, alifanya nini, sijui nini, sijui nini.
Lakini siwachane na stori za Clinton.
So ulikuwa unaruka ruka, enda kwake.
Sisi hapa tuongelelee kuhusu mimi na wewe. Story ya Clinton wachane nayo.
Nakwambia ulinibo.
Si hiyo iliisha. Si hiyo iliisha tafadhali. Tunaweza ongelelea kitu imenileta.
Kwanza hadi toka, unanipigia kelele, unanidistract.
Tunaweza ongelelea kitu imenileta.
Cheki bro, si unaweza beba huyu mtu wako muende naye huko.
So nipe hadi dakika zako 10 basi usikie nini imenileta.
Sasa nipigie story basi. Zimeanza kuhesabika. Si uko na timer bro?
Asimsikize tu hizo dakika 10 yenye anasema.
Mi nilifukuzwa na mama, nikaenda kwa sis. Sis akaniambia tukakaa ikakuwa situation imekuja, siwezi kaa na yeye. Juu aliniambia yeye hawezi, nirudi tu mahali nilikuwa. Juu mimi niko na mimba. Na hakuna vile naweza kaa na sister yangu. Akaniambia na mwenye ako na baba mtoto wako huko nje ako freely. Na yeye mimi nakaa ni kama hadi mtoto mwenye nimebeba ana baba. So mimi nikamwambia ni vizuri nikuje niongee na wewe nikuambie na tu na nirudishe. Sasa nda raise aje huyu mtoto, ndakaa aje?
Oh. Ouch. Yani after kunienda kinyume nyume ndo napata mimba.
Guys,
Kwani ni jokes.
Uko na mimba?
Si ndio?
Hiyo tumbo iko na mimba? Enda tu kwa mtu anakupatia mimba huko. Wewe ulikuwa
Na si ni yako, kwani naweza kuja hapa kukuambia kama sijui ni yako?
mimba ni yangu.
Na si ndio?
Oh, pole.
Siwezi kuja huko from all
Wewe mwisho kudozi naye ilikuwa lini?
tukiwa pamoja. Kwani unamaanisha nilikuanga na mtu mwingine?
Ah, tukiwa pamoja, mwisho kudozi naye ilikuwa lini?
Hiyo past 2 weeks.
Eh?
Hiyo 2 weeks before to break up.
Sasa mimba ni miezi ngapi?
Si moja.
Unaona ile mlango? Ile tu. Unaona about one? Angalia ile mlango, unaona ile mlango?
Mimi sitoki hapa kama uniambie anything. Au ndaenda wapi? Nimeshakwambia siwezi rudi kwetu.
Sasa sikwambie anything, kwani ni kiziwi? Sina kwambia unaona ile mlango.
Si nimekwambia siwezi rudi kwetu na siwezi rudi kwa sister yangu. Nataka niende.
Enda kwa Clinton anipigia kelele. Sio ndo ulidozi naye hapa.
Clinton hakuna mimba si yake. Niko si kwani mimi naweza kuja huko kwote nikuje nikuwekelee? Si ningekuwa najua ni yake sasa ningekuwa na yeye. Ama hata ningekuwa huko nijitegemee.
Eh, si umesikia sasa, sasa umesikia kuna accident unakuja kwangu, si ndio?
Mimi hata sikuwa najua, niliambiwa vile nilienda kumtafuta. Mimi kwani nilikuwa najua?
Hebu ulienda kumtafuta. Sawa, wewe fanyaje? Eh?
Na tu umesikia ati alisijui kenye ilimfanyikia ndio sijui mimba sijui zipatikane. Alafu na
Mm.
like tu nisikize. Si unajua tu inaweza work na irudi tena.
Nini irudi tena?
Si relationship yetu.
Bana unaniudhi, haiwezi rudi.
Manze, si sasa una expect sasa unataka nifanye aje?
Nilikwambia haiwezi rudi, haiwezi rudi.
Una expect mtoto nimpeleke wapi? Unataka nifanye aje? Niambie.
Ari?
Unataka nifanye aje?
Sawa, wewe kitu yenye iko. Hmm? Nikupatie idea.
Nitafutie wapi? Si unipatie si.
Ah, tumpatie idea.
Juu hii mimba nilijipea.
Unanisumbua.
Si wewe ndio ulinipea.
Hapo ulikuwa na Clinton. Bana unaniudhi.
Si nimekwambia mimba si yake. Mbona nataka nikupe nikuandikie full script vile kulienda ndo nikakuwa mimba si ya Clinton. Vile tulikuanga na Clinton, hakuna shit ilifanyika yenye ingefanya nikuwe na mimba.
So madam, I'm busy for now, please. Just get out.
Sasa unataka kusema aje?
Mimi sina mama mwenye ako na mimba tafadhali.
Si unipe basi ufunguo mi basi unipate kwa nyumba. Maybe tuta reconcile huko vizuri. As for here unasema uko busy.
Kifungu ya nani? Mimi hadi nilihama. Mimi hadi nilihama.
So unamaanisha unataka aje?
Hukuambiwa? Sasa mimi nilihama nikaenda kwa kwanza nini maisha yangu mzuri.
So
Hadi sasa hii niko na bibi mwingine, ne kesho asubuhi anakuja. Sasa hadi sijui hadi tunasumbuana nini.
uko na hadi bibi already.
Eh, nishapata mke mwingine.
Hey. Na ulikuwa unasema unanipenda. Hata sijamaliza hata miezi ngapi ushapata mwingine.
Eh.
Ndajua aje kama mlikuanga na hadi before nikikua.
Sasa wewe si hata nikuulize. Hata mimi naanzaje kufikiria na nilisha kufunganisha huko na mtu nikwambia mkujia pesa ya harusi. Mimi sitaanza kufikiria.
So unamaanisha maisha yangu imeisha hivyo. Niende nikahangaika huko nje ni kama watu wana watu wao.
Ndio hangaika.
Na si ati nilijipea mimba wewe ulinipatia. Sasa una act ni kama hadi unijui.
Ah, venye uliamua kulala na ndugu yangu nilikuwa.
So ndio ulileta ndugu yako kwetu.
Hukufikiria in future.
Wewe ulimletea ya nini? Na ulikuwa unajua vile anakuanga.
Oh, sasa hadi ngori ni yangu nilimleta ya nini?
Mimi sijui, lakini wewe ulimletea ya nini? Na unajua vile anakuanga. So saizi nimekuja kukwambia mimba ni yake. Unatry
Toka nje.
Mimi sitaki kama hujanipatia solution ya kitu nafaa kufanya.
Toka nje.
Aki for real.
For real nini? Mimi nilikwambia hadi fanya tuzirudiana. Please.
Si nimekuuliza unataka nifanye nini vitu zirudi vile zilikuwa.
Unashika. Mimi sitaki unifanyie kitu yoyote. Unanipata? Mimi kitu nataka unifanyie ni utoke nje ndio ile mlango iko wazi. Hadi hata uliingia hapo kupiga simu kasema unakuja. Sasa hadi ninaweza hadi kuna vitu zingine hapa kushughulikia mimi.
Unashika simu zangu. Unataka nipige unashika simu zangu.
Hapo kwa secretary mwambie apige simu hapa.
Sasa ulikuwa unafaa kubook hadi appointment.
Anipate information nakuja.
Kupatana na mtu alikuwa bwanangu. Nafaa kubook appointment ama unafaa uarifiwe.
Usikie unaongea shit, toka nje. Cheki boss. Su beba na no rafiki yako mtoke naye nje. Ama ni wabebe.
Sasa tuseme Ajisort sasa huyo dem.
Huyu ajisort.
Sasa Masi unasikia? Mimi hapo mimi siwezi kukusaidia, sina sauti hapo. Sijui vile ilianza.
Na last time nilikuwa na nyesi nilisema mkitaka kuniona mnipigie simu. Si hata mnaingia tu penye niko hadi watu wanashinda huku rada ni gani. Bebaneni muandamane huko pe mlipatana huko mwende mpate mmalizane huko.
Mimi nimemleta. Sasa mimi unless sasa yeye sasa aende kivyake juu. Si alikuwa anataka ndio hiyo sasa nishamsaidia na nimemleta hapa.
Mtoto yako na mimba, yako na mimba.
Sasa yenda ajitoe, ni aone place ataenda juu nasikia sister yake pia hamtaki.
Ni shauri yake. Sasa alijifahamu jana.
Mzazi wake pia hamtaki. But ebu Masi tuambie tu ukweli.
Utani.
Hiyo mimba si ya Clinton.
Si yake.
Juu Clinton ndo mlipata, juu nakumbuka hata mimi ile siku si bro ulifukuza ulipata Clinton kwa room yako akiwa na huyu.
Yeah.
Si ndio ilikuwa siku ya last mkilala na Clinton. Wewe, lakini sina Vini.
Clinton hakuna kitu ilifanyika.
Mbona kilifanyika?
Hakumea.
But hakumesa what do you mean?
So kwani mimba inapatikananga aje? Kwa sababu alikuwa ina rush, obvious alikuwa anaogopa atapatikana na brother yake.
Ukisema
So like hakumwaga ndani. So hakuna vile nilikuwa.
Unajua haja kumwaga ndani.
So mi nikisema
Maybe hiyo iko, maybe iko round nyingine mnaenda mshamaliza round 1. Hiyo ilikuwa tutajua aje ilikuwa ama bro.
mi siwezi kuja hapa si
Wewe ulipowapata ndio ulikuwa unajua ndio wameanza ama ndio wanamalizia. Si uko unajua.
Mimi hadi si mimi kenye iliniuma hadi ni mtu analala na bibi yangu najipatiana kwa ndugu yangu au kama aji au chipa hiyo.
Hiyo sasa mbona kumwaga ama kukosa kumwaga it makes sense. Kitu yenye iko ni jua baba mtoto ni nani.
ni kwani mi naweza kuja hapa kama sijui? Ama mnataka niende ni mzae ni akushakuwa mkubwa kuja utafute DNA niteseke hiyo yote ndio ukuje uone anakaa wewe useme mtoto ni wako ama vitu
Okay, then
Ndio anakaa mimi.
zingine. Unataka evidence gani ndio ujue ni wako?
Ah.
Kitu yenye iko hapa, tafuta place nini ukae.
Najua tabia zako.
Usijiforce kwa Vini. Vini utajiforce kwa Vini, Vini atakuonyesha madharau.
Sasa nafanya nini? Sina kazi, sina anything.
Ndio hivyo, ona, utaenda kwa Vini, Vini hakupendi saizi juu kulingana na chenye ulifanya. Sasa hata ukienda kwake, hiyo stress utakuwa nayo ni hiyo mimba itatoka bure na utaumia. So it's better, naona it's better tu ni uende tu tafute place uishi. Ngoja tu linda mtoto wako.
Hivyo ndo umeamua.
Nimeamua nini? Basi nimeshaamua nimekuapia tembeza. Sasa sijui unaongoja hadi nini hapa.
So anything ikifanyika na sisi au yuko in, hakuna anything. Like hivyo ndo unataka.
Nyinyi na nani? Nyinyi na nani kwanza? Nyinyi na nani?
Si mimi na mtoto mwenye nimebeba.
Oh, si mtoto na Clinton usipeleke baba mtoto huko. Kwani mimi baba mtoto?
Una insist na huo Clinton. Kwani kumbe mtuma kuja nipe mimba ama?
Toka nje.
Bro, sawa.
Mi bora usiwahi nitafuta.
Sasa nakutafutia nini?
Nimeenda. Ni sawa, ongea vile unataka saa hii.
Usiona ndo natafuta na ngoja ya kwangu. Sasa nakutafutia nini?
Wewe ongea vile unataka. Umesema uko na new relationship unataka kukuja na
Hadi una madam please una distract.
sawa. Ni vizuri. Aki nimekuacha. Ni sawa.
Yeah, at least.
We jibambe.
Saturus tuonane.
Bro.
Yeah.
So hapo ndo nafanya kazi. Okay. So manze kitu yenye mimi naweza kuambia, angalia Clinton. Clinton ako hali mbaya. Mimi sikuwa na namba yako nilikuwa najaribu kucall haingii. Sijui ni block ama nini, alafu sina namba ya madhe pia. Unaona? So fanya hivi, hata kama huwezi enda kwa Clinton, Clinton saizi ako kwa rafiki yake. Si unajua Clinton saizi hana kwake, au kwa rafiki yake, anaishi kwa rafiki yake. So mpigie tu madhe, mweleze tu madhe, anipigie. Namba yangu unajua uko nayo, anipigie. Ama unipe namba ya madhe. Najua wewe uko busy. Madhe tu nimpeleke place Clinton nako, at least apeleke hospitali. Jamaa afeel vizuri. Yaani hata ukimuona utamuonea huruma. Si sawa?
Sasa Clinton nilimkataza tabia zake kwanza kitambo. Nilimkataza hizo tabia hataki kusikia. Sasa ona sama sababu imempata.
Ako kwa shida. Ako kwa shida saizi. Ni kama amerogwa, ni kama sijui nini, sielewi. Lakini sasa tunataka tu, wewe ndio tunataka tu usaidizi wako sasa. Wewe ndio umebaki. Sawa?
Wewe duaje?
Mm.
Mwambie atafute madhe atume madhe kwangu. Lakini mimi usiniongeleshe.
Sasa yeye atatafuta madhe aje na madhe ni Clinton mwenyewe hawezi tembea.
Ah, mimi sitaki kujua vile atapata madhe. Wewe mwambie tu atafute madhe, atume madhe kwangu. Madhe ndo ndaongea naye.
Sawa basi. Haya, after all ni bro wako, unajua mimi si bro wangu. Sasa yeye ndio tutajua vile tutafanya, lakini in case utakuwa unataka kuona place yako, just call me ama ni SMS, niko radhi kukupeleka place yako. Sawa.
Hadi sina shughuli naye.
Okay. Masi. Masi. Amka, amka, amka. Amka tuende home. Kama ushaambiwa tu uende, huwezi kaa hapa hivi. Utakaa hapa mpaka saa ngapi?
Sasa naenda wapi?
Obvious, hapa ni kwa ofisi yenyewe, huwezi baki hapa. Utaenda kwake. Enda ongea na sizi yako, sizi yako haiwezi kutupa. Amka twende.
Sistangu hawezi chukua badi ya Nyasi.
Twende nitaongea na yeye.